Gentlemen, hit them up with this one.
Ikiwa ni wiki ya 14 tangu chati ya kimuziki inayojumuisha tracks 50 za hapa Afrika zenye maadhi ya muziki wa Afrobeat kuanzishwa, Billboard US Afrobeat Charts ambazo zilianzishwa na Billboard wenyewe na kuzijumuisha kwenye categories kama Billboard Hot 100, Billboard 200 Albums, lakini pia Billboard 200 Global Chart. So wimbo wa Essence, Wizkid featuring Justin Bieber pamoja na Tems haukuwahi kabisa kushika nafasi ya kwanza, na wimbo huu kipindi ambacho chati hii zimeanzishwa rasmi ulikuwa tu kwenye top 3, nafasi ya tatu, huku kazi kama Love Nwantiti ya CKay ikiongoza kwenye chati hiyo kwa muda mrefu, kazi ya Peru ya Fireboy pia ikifanya vizuri. Na ukumbuke Essence ni wimbo ambao kwa mwaka jana ulifanya vizuri sana na watu wengi walikuwa nadhani ya kwamba kupitia chati hii huenda ingeshika nafasi ya kwanza, lakini kwa hivyo kwenye wiki hii mpya ya 14 sasa tangu chati hii ya muziki kwa hapa Afrika kuanzishwa, wimbo huu umeshika nafasi ya kwanza, na hii ni kutokana tu na kupewa mileage baada ya kushinda kwenye tuzo kubwa za kimuziki za BET kupitia kipengele cha Best Collaboration na kuwakimbiza mastaa wakubwa kama DJ Khaled, Drake, Doja Cat na wengine. So Essence kupitia chati hii kwenye wiki hii mpya siku hii ya leo imeweza kuongoza Essence, Wizkid, Justin Bieber pamoja na Tems nafasi ya kwanza, na nafasi ya 10 ni Attention Omah Lay pamoja na Justin Bieber, nafasi ya 9 ni Finesse Fez pamoja na Buju Buga, single ya Kizz Daniel pamoja na Tekno ipo nafasi ya 8, nafasi ya 7 Peace Be Unto You single ya Sek ipo hapo. Nafasi ya 6 ni Tems na single inaitwa Haya. Nafasi ya 5 ni Last Last single ya Burna Boy. Nafasi ya 4 ni Peru single ya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran. Love Nwantiti single ya CKay ipo nafasi ya 3, na Free Mind single ya Tems ipo nafasi ya 4. And now Essence kwa mara ya kwanza imeshika nafasi ya kwanza kwa wiki hii ya 14 tangu chati hii kuanzishwa. Ukumbuke baada ya ushindi kwenye tuzo za BET za mwaka huu 2022 kupitia kipengele cha Best Collaboration kwa mwaka huu, Wizkid anakuwa msanii wa kwanza kwa hapa Afrika kwa kumiliki ama kushinda tuzo nyingi za BET kwa wasanii wenye maadhi ya muziki wa Afrobeat kwa hapa Afrika. Kama nilivyokuambia, chati hii ya Billboard hujumuisha tracks 50 za wasanii kutokea Afrika, lakini wakidai zaidi na muziki wa Afrobeat. Lakini ukitazama kwenye tracks zote 50, asilimia kubwa wasanii ambao wamekuwa wakihusu hapa ni wasanii wa Nigeria na kidogo wa Ghana. So hii imeweza kutengeneza sintofahamu na wengi kuamini kwamba huenda chati hii ni kwa ajili tu ya wasanii wa Nigeria na uchache kidogo kwa Ghana na sio kwa ajili ya muziki wa Afrika kwa ujumla. Hii hapa ni SNS Management.